Sisi Mungu amekuwa na sisi bana, si ndio hiyo? Na saa hizi tunataka tuende kanisa tushukuru Mungu, sawa sawa, tuende immediate tushukuru Mungu, alafu tuende Bomas tuchunge ya mdosi, si ndio hiyo? Tuchunge kura ya mdosi, tunajua pia yeye atatangazwa rais wa Kenya leo, si ndio hiyo? Na nyinyi vijana mnataka mjuaje? Ingawa ni yetu bana, tumewahi, tumewahi. Walisema tutawahi, walituita kila kitu, ndio hiyo tuko nayo. Nawashukuru sana, si ndio hiyo? Na nataka niombe hivi, nataka tuombe hivi, atitao Mungu kwanza, bali tufanye hivi. Nataka kama umevaa kofia utoe, kama umevaa helmet utoe. I want to say a prayer. Tuombe. Heavenly Father, we want to come before you with thanksgiving in our hearts because truly we have seen your hand. Tumeona mkono wako Bwana. Tunakushukuru, sifa zote ziende kwako. Tunakushukuru kwa ushindi ambao umetupa. Kuna wale walisema wako na kila kitu, tukasema sio kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Asanti, asanti, tunakushukuru na tunasema ya kwamba tunataka watu wetu wote wabaki pamoja. Heavenly Father, we thank you for every person in Nairobi. And today I want to pray for every family in Nairobi. Lord, you know what your people are going through. Watu wako njaa, watu hawana matumaini, vijana hawana kazi, akina mama hawana biashara. Lord, I pray that you use my leadership to give hope and to give opportunities to your people. Lord, I want to pray now even for our presidential candidate, William Ruto, that, Lord, you may come out strong for him, and that, Lord, you will keep our country together, and that you will give us victory because we have stood with your word. Lord, I pray for peace in Nairobi and peace in Kenya. I want to pray for brotherliness. I want to pray against the spirit of tribalism and against the spirit of violence. Be with us and bless us. In Jesus' name we pray.